Unashangaa mbona mtoto amegeuka, mbona amekuwa na kiburi? Shetani hapigi mtoto kama mtoto, anapiga anachobeba mtoto. Nataka niongee na mzazi mmoja, unachokibeba lazima kitashaini, anachobeba mtoto wako lazima kitashaini. Ninaona maprofesa kwenye hii madhabahu, ninaona wafanyabiashara kwenye hii madhabahu, ninaona watu wakubwa kwenye hii madhabahu. Mtu mmoja apige kelele aseme uzao wa kwetu sio uzao wa chini. Kama waliwahi kuua, kama waliwahi kufanya hivi, leo utawatangazia kwenye ulimwengu wa roho. Kama mliwahi kumuua kaka, kama mliwahi kumuua kiroho na kimwili, mkaua kiuchumi, mkaua kiafya, lazima leo tutangaze vita. Aliyemuua kakako, aliyekuulia mtoto, aliyekuulia mama, aliyeiba nyota yako, lazima tugeuze kibano leo. Kama wameua kimwili, lazima nao wauawe kimwili. Kama wameua kiroho, lazima nao wauawe kiroho. Yeyote aliyeua nyota yako lazima wauawe. Mtu mmoja piga kelele, sema lazima wauawe. Hivi unaona huruma wewe? Sema aliyeniua kiroho lazima na yeye auawe kiroho. Aliyeniua kimwili lazima vilio vitande kwao. Ai. Kuna mtu umekufa lakini unaishi. Umeuawa kiroho, haufanikiwi, haumiliki, haujengi, hauoi, hauolewi, haukisomesha vitu vinaharibika. Wewe ni wakudaiwa, wamekuua kiroho. Kiroho hauko hai. Kimwili tunakuona ni wewe, lakini hauko hai. Kuna wale waliokufa kimwili kabisa, wamekatiziwa maisha, wamekulia mtoto, wakamiliki, wakatoa kafara, wakafanya watakavyofanya, wamechukua mtoto tumboni, baada hata hajafikisha miezi 6 5, wakachukua kafara. Aishivyo Bwana, naona mitaa, naona anga, vita vinawaka leo. Mwanamke atapiga kelele, kizazi cha mwanamke tutapiga kelele. Tunahitaji haki zetu, tunahitaji vitu vyetu. Si kama naongea na watu watatu wanaosema tunahitaji haki zetu. Sema nahitaji haki yangu. Unataka waropoke au wafanyeje? Wachanganyikiwe wasichanganyikiwe? Uko na imani? Sema fire. Wewe unawaonea huruma? Sema sitamwonea huruma. Anayetumaliza lazima amalizwe. Aliyezika vitu lazima azikiwe. Aliyeachilia magonjwa lazima turudishe magonjwa kwake. Aliyeachilia vilio lazima vilio viende kwake. Si kama nasikika mahali hapa. Sema leo moto unawaka. Sema fire. Sema fire. Adui anaweza akashughulikia uzao wako kwa nyakati tofauti. Anaweza akashughulikiwa akiwa tumboni, anaweza kushughulikiwa wakati anazaliwa, wakati anaanza shule, au wakati anaanza maisha. Utaona anachangamka ghafla, mtu anaanza roho ya kuzubaa. Nataka nifikie mwisho kidogo, lakini nikufundishe kwamba kwenye tumbo la mwanamke kuna kitu cha baraka kitatoka leo. Kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka 1:28 hadi 35. Ni malaika alifika kwa Maria. Ni malaika alifika kwa Maria. Anasema hivi, salamu Maria uliyepewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Maria anajiuliza, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamjibu, salamu hii ni ya namna gani? Usiogope Maria. 31. Maria usiogope, tazama utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu. Mstari wa 32, huyo atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Huyu ni Yesu. Neno linatangulia kwa Maria kuwa atazaa mtoto mwana, lakini bado hajazaliwa, yuko kwenye ulimwengu wa roho, ila tayari ameshatangulizwa kwenye kiti cha kifalme cha Daudi. Kuna watu mko hapa kimwili bado ni wadogo, lakini kuna kiti kinawasubiri, kuna huduma, kuna heshima, kuna upenyo. Malaika anamwambia Maria, katika ulimwengu wa roho, Maria, nimetumwa niseme na wewe habari ya neno. Neno hili nasema hivi, umepewa neema na utazaa mimba, utabeba mimba na utajifungua mtoto. Mtoto huyu atakuwa mtoto wa kiume na ataitwa Yesu. Lakini kabla ya hapo Maria, mtoto huyu kuna kiti atakuja kukalia. Kimwili sasa hivi mnateseka, kimwili leo mnaonekana hamfai, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna shujaa mmoja atakuja kwenye tumbo la mtu mmoja.
Atakuja kama mtu wa kawaida, atakuja kama mtoto wa kawaida, atabebwa miezi 9 tumboni, yamkini amesoma au hajasoma, lakini miaka ijayo kuna kiti kinamsubiri. Amepewa kukalia kiti cha kifalme cha Daudi. Nataka niongee na watu wanaonisikiliza hapa, kwenye hilo tumbo ulikotokea kuna kitu ulishahidiwa, na hicho kiti lazima utakalia. Kuna watu mko hapa katika ulimwengu wa roho, kuna viti vinawasubiri, kuna viti vya heshima vinawasubiri, kuna kiti cha huduma, kuna kiti cha biashara, kuna kiti cha amani, kuna kiti cha kukalia nyumba yako nzuri, kuna kiti cha kuolewa, kuna kiti cha kuoa. Si kama naongea na watu watatu, kuna kiti chako kimeandaliwa na adui alishaona hiyo kiti, anaigombania hiyo kiti. Lazima leo niachilie upako ndani ya kila moja. Kiti chako hakitachukuliwa, kiti chako hakitachukuliwa. Piga kelele, sema kiti changu hakitachukuliwa. Vita ulionayo sio vita ya kawaida. Kuna kitu umeahidiwa. Sema nitakifikia. Sema nitakifikia. 34. Maria anakuwa na maswali. Litakuwaje neno hili maana simjui mume? Kwani hiki unachokibeba ni kwa dunia. Angalia, simjui mume. Mume usiogope. Maria, malaika anamwambia usiogope Maria, mbingu itaatamia, itaachilia roho ya ulinzi, kwa maana unachokibeba sio kwa ajili yako. Maria alipata wasiwasi. Ni kama leo Mungu anasema na wewe unajiuliza, hivi kweli naweza kweli nikabeba kwetu? Hivi kweli naweza nikawa mtu wa tofauti? Nitawezaje? Na una uchungu na kwenu, una uchungu na ndugu zako, unawaza maswali mengi, lakini malaika anamwambia Maria, hii uchungu ulionao sio kwa ajili yako, hicho unachokibeba sio kwa ajili yako. Acha kuhangaikia wanafiki, acha kuhangaikia maripota, acha kuhangaikia wanaokupiga. Hiyo mimba ya biashara unayobeba, kikizaliwa papu, wakiona duka watanyamaza kimya, wakiona ng'ombe za kufuga watanyamaza kimya, wakiona nyumba watanyamaza kimya. Naongea na watu watatu wanaobeba mimba na wameshanielewa, hiyo mimba itakufa njiani. Hiyo mimba ya biashara, hiyo mimba ya kujenga, hiyo mimba ya kukopesha mataifa, hiyo mimba ya kusaidia kwenu, ninatamka kinabii, kuna mimba ndani ya mtu mmoja. Sema mimba yangu haitakufa. Malaika anamwambia Maria, Maria, nguvu zake zilizo juu zitakufunika na zitakuatamia. Zikishakuatamia Maria, hiki unachokibeba sio kwa ajili yako, lakini utakapojifungua wengi watafaidi hii mimba. Kuna biashara unatesekea, kuna huduma unatesekea, kuna boma unatesekea. Mara tu utakapofuka, jambo la baraka likishazaliwa, sio kwamba tu utafurahi wewe, lakini taifa litafurahi, kanisa litafurahi, jamii itafurahi, waliokuzunguka watafurahi. Naongea na watu watatu ambaye kabla mwaka hujaisha watakwenda kuzaa vitu vya baraka, watakwenda kuzaa vitu vya baraka. Aliyetangaziwa faraka watazaa amani, aliyetangaziwa ajengi watazaa nyumba, aliyetangaziwa someshi watoto watasoma, aliyetangaziwa hawezi biashara watakuta biashara unapanua, unapanua mashariki, unapanua magharibi. Aliyetangaziwa anadaiwa atakutwa anakopesha mataifa. Angalia mtu amekaa pia, sijui kama anaamini. Ninatamka kinabii, lazima jambo la baraka litokee. Malaika anamwambia Maria, Maria, acha kusema tunasika kwenye familia. Hiki unachokibeba kikizaliwa kitashughulikia wanafiki, kitashughulikia wachawi, kitashughulikia waliosema afiki popote. Na ngoja niwatangazie, itafika mahali ukiangalia nyuma unamwambia mlisema sifiki popote, hapa ni wapi? Ninaona watu watatu wameelewa nilichozungumza. Nimekutangulia kinabii, naona ukiimba wimbo huu, hapa ni wapi, hapa ni wapi? Robo shakaria basaka. Walitabiri uzao wa mamaka utaenda, wataambiwa hapa ni wapi? Ni madokta, ni malekchara, ni mitume, ni manabii, ni wafalume. Kama kuna mtu ana imani kwa ajili ya kukomboa uzao wa mama yake, ndio kasema amen. Sema fire. Sema fire. Maria kabaki anajiuliza itakuwaje kwetu kuwa daktari au mwalimu, kwa watumishi biashara, wakati tunaitwa matapeli, tunaweza kweli kuinuka? Nakwambia unaweza kuinuka. Mwambie mwenzako mnaweza kuinuka. Mguse basi, mwambie kwenu we. Fanya mkono hivi, elekeza, sema hiyo boma la kwetu we. Hiyo familia, Hiyo ardhi, hehe, hiyo nyumba inayotucheka, hayo mazingira yanayotucheka, sema hehe, sema hiyo nyumba ya ngumbe, sema hehe. Kufumba na kufumbua, kuna taa itawaka pale kwako usiku. Narudia kinabii, kuna siku watakuja watu waliokutukanaga wakakudharau, watapita pale kwako usiku, wanauliza hivi hivi nyumba ya mama Neema ilikuwagaga hapa? Anauliza hii bado iko? Anambia bado iko. Iko wapi? Si ilikuwa kabanda karibu kanaanguka kale kamshalo. Anambia hiyo nyumba unayoona ya South, yale mageti unayoona, hizo taa unazoziona, ndio kwa mama Neema, ndio kwa Robert. Angalia, kuna watu watatu wanapokea, nasikia kuna kitu inatoka ndani yangu. Robosha keriabo riposaka, alafu mtu ataanguka na pressure pap, anauliza ni Susana yule tuliyekuwa tunamkopesha kwenye vikundi? Ataambiwa ndio huyo huyo, ndio nyumbani kwake hapo kumebadilika, ndio ni tajiri sasa hivi. Angalia, kuna watu watatu wananielewa. Ninaona dada moja atakwenda kuharibu madhabahu ya wakwe ambayo inatafuta watoto wake, ambayo inatafuta uzao wake. Angalia, natamka kinabii, hiyo madhabahu haitakuweza. Sema madhabahu yeyote inaonitafuta mimi na ninachokibeba wafe. Woo, woo. Sema wafe. Mguse mwenzako kwenye bega, mwambie wewe usione huruma, wewe sio mtu wa kawaida. Angalia kwenye pua za huyu uliyekaa, na angalia kwenye macho, mwambie pua sio za kwako, mwambie masikio sio ya kwako, mwambie haijalishi ukicheka meno yanacheka yenyewe, mwambie wewe sio mtu wa kawaida, mwambie kuna kitu unabeba. Hujaona kuna watu kwenye boma za watu wanapata shida, mama mkwe anapata shida, majirani wanapata shida, baada hata hujajenga, baada hata una gari, baada hata hujaenda kwenye duka lako, wanapata shida. Hawapati shida kwa ajili yako. Shetani anaona Jehova ana kitu, Jehova ana kitu. Wanainua maneno wakuzime, wanainua wakuvunje moyo. Nimetuma nikuongezee spidi, usivunjike moyo, piga mbio, kuna kitu unabeba. Naongea na mashujaa watatu, sijui kama wako wapi wa mashujaa. Naongea na mashujaa watatu.